Hujambo na karibu kwenye Dira ya Light siku ya leo, nafahamika kama Brian Kipkel. Rais William Ruto kwa mara nyingine amekashifu Rais Uhuru Kenyatta kwa kumtenga na kumpendelea kinara wa ODM Raila Odinga. Ruto alisema hatua ya Uhuru kumuunga mkono Raila Odinga ndio usaliti mkubwa zaidi ikizingatiwa changamoto zile walizopitia pamoja na Rais Uhuru Kenyatta.
Hata kama hutaki kuniunga mkono ni sawa, lakini ukumbuke wakati ulinihitaji nilisimama na wewe, lakini sawa, hiyo tuweke kando.
Wewe Wakenya walikuchagua ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, hawakukuchagua uende kukuwa campaign manager wa kitandawili.
Iko haja gani ya rais kunipangia? Si namna hiyo? Tunaelewana? Namuomba kwa heshima, ndugu yangu rais, please, wewe tukaa kando, wachie mimi huyu mzee wa kitendawili, huyu nitamumalizia asubuhi na mapema.
Kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula anamtaka kinara wa ODM Raila Odinga kutimiza baadhi ya ahadi zake kwa Wakenya, akimtuhumu waziri mkuu huyo wa zamani kuwa katika serikali ya Jubilee. Wetangula ambaye ni mmoja wa vinara wa muungano wa Kenya Kwanza anahoji kuwa Raila ana uwezo wa kutimiza baadhi ya ahadi zake kwa Wakenya kwa sababu ana usemi mkubwa serikalini. Wetangula anadai kuwa Raila kwa sasa ndiye naibu wa Rais Uhuru Kenyatta, akimtaka kutumia uhalisi wake kupunguza bei ya chakula nchini pamoja na ile ya mbolea.
Tangu Raila asalimiane na Rais Uhuru Kenyatta, hiyo handshake, ni Mluhya gani amepewa nafasi akachagua akaweka kwa serikali? Ni Mluhya gani amependekeza kuwa ambassador Kenya hii? Ni barabara gani amekuja hapa kuzindua Western? Ni mradi gani wa maji amekuja kuzindua Western? Si bahari ya Lake Victoria inafika Port Victoria na sio Port Western? Mumemuona huko kujenga port? Amejenga wapi? Kwake.
Baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper sasa wanasisitiza kuwa kiongozi wa chama hicho Kalonzo Musyoka lazima apewe nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Sisi wanachama wa Wiper tumepigana sana ili Mheshimiwa Kalonzo awe mgombea wa kiti cha urais, kwa sababu wakati tulifanya siasa ya 2017 tulikuwa tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga kwamba Kalonzo ndio atakuwa mgombea wa kiti cha urais. Lakini Kalonzo kwa sababu anapenda Kenya, anapenda nchi, akakubali kwamba Mheshimiwa Raila awe mgombea wa kiti cha urais. Kwa sababu mazungumzo bado yanaendelea, sisi tumesema na tumemuuliza apatiwe nafasi awe naibu wa rais wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kwingineko, seneta wa Meru Mithika Linturi ametoa wito kwa viongozi kufanya kampeni zao kwa amani, uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ukiendelea kukaribia. Linturi alitaka wagombea wa viti mbalimbali kuvumiliana ili kuepuka mgawanyiko wa vita miongoni mwa wapiga kura. Naam, karibu tena kwenye habari za spoti. Wikendi iliyosheheni shughuli za michezo chungu nzima ilikamilika huku mashabiki wengi wa soka wakibaki vinywa wazi, wengine kuwa na hisia mseto kufuatia yaliyojiri hususan viwanjani. Miongoni mwa matukio makubwa ni miamba wa Hispania Real Madrid kudhalilishwa na wahasimu wao wa jadi Barcelona, PSG ya Ufaransa kupewa kipigo kikubwa na Monaco, huku Manchester City kupangiwa kuchuana na Liverpool katika nusu fainali ya kombe la FA, huku Manchester United ikisukumwa hadi nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu Uingereza. Bilionea Joel Jaffa Aita kutoka Uganda amezua mshawasha kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwasilisha rasmi ombi lake la kununua klabu ya ligi kuu Uingereza Chelsea. Mhandisi huyo wa ujenzi ambaye alifuzu kwa shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Makerere Amesema yuko tayari kuinunua klabu hiyo na kuimarisha. Naam, habari ya Chelsea ndiyo inatufikisha mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Niwafahamishe wale wote ambao walifanikisha habari za siku ya leo, mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha akiwa ni Muthoni Elizabeth, nami nafahamika kama Brian Kipkel. Kuwa na mchana mwema.